Ya kupita bunge, awe na mamlaka kuzidi mahakama. Nyinyi mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Si tunataka rais mfanyikazi? Hawa wangwana, na hata tukikuwa na rais hustler si ndio bora zaidi? Hawa wangwana wanataka kutuundia rais ambaye ni mfalme, ambaye anaweza kuhujumu bunge, ambaye anaweza kuhujumu mahakama, ili ati tuwe na rais ambaye ni mfalme. Na ndio Mungu alitusaidia BBI ikakwama. Watu wa Kitui tunaelewana? Na wale walikuja na hiyo rege walikuja wakakwamisha ile program ya Big Four. Wakasema ati vijana wangojee, ati wamama na wale wengine wanangojea matibabu wangojee, ati wakulima wangojee, ati kwanza tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi na wagawane mamlaka, ati ndio turudie mambo ya wananchi baadaye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, mnataka tushughulikie viongozi kwanza ama tushughulikie wananchi kwanza? Si tushughulikie wananchi kwanza? Mimi nataka niwaulize watu wa Kitui, kwa sababu msimamo wetu ni kwamba kabla hatujabadilisha katiba ipatikane vyeo, wagawane mamlaka viongozi, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Yule ambaye hana kazi anahangaika akipiga lami ile inaitwa tarmacking, kwanza huyo apate kazi. Na yule mama mdogo kama wale wameketi hapa wanahangaishwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanahangaishwa na askari wa kanjo, wanahangaishwa na mashailok. Kwanza tuwatafutie mahali ya kufanya biashara na tuwapatie pesa ya serikali wafanye biashara yao kabla hatujabadilisha katiba mambo ya mamlaka na vyeo. Ndio mimi nataka nijue kwa watu wa Kitui. Nyinyi watu wa Kitui mnasema tubadilishe katiba, ipatikane vyeo, ipatikane mamlaka kwanza, ama tubadilishe uchumi kwanza? Sijasikia vizuri. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi, nione wala wa uchumi, wala wa uchumi. Ndio sababu tuko hapa leo. Tuko hapa leo kubadilisha uchumi wa mama mboga. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, na nataka mnisikize vizuri watu wa Kitui, kwa sababu ni muhimu ndio tuweze kutembea pamoja kuunda serikali ya mwaka ujao. Tunasema mambo ni bottom up. Tuanze pale chini. Hakuna mtu wa chini kuliko huyu kijana ambaye hana ajira. Hakuna mtu wa chini kuzidi mama mboga anahangaishwa na jua na mvua na Shylock. Hakuna mtu wa chini kuzidi mkulima, hana maji, hana mbegu, hana mbolea, ni mkulima lakini analala njaa. Sijui kama tunaelewana jameni. So tunasema hivi, na ndio mnaona kuna mambo mengi. Tunasema hawa watu wametuzoea, kila mara wanakuja na kubadilisha katiba. Prime Minister, sijui Deputy Prime Minister. Safari hii kabla hatujaongea mambo ya Prime Minister, tuongee mambo ya mama mboga kwanza. Ama mnasemaje kina mama? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie hivi. Uchaguzi unakuja mwaka ujao. Nyinyi ndio wenye kuamua. Tumesema jameni, wale walio chini wamengojea miaka nyingi. Safari hii tubadilishe mwenendo wa siasa ya Kenya. Kabla hatujapanga mambo ya viongozi, tupange mambo ya mwananchi. Na tuanze na vijana milioni 4 ambao hawana ajira Kenya. Mimi nikiuliza kwa mkutano huu wengi wetu ni wazazi. Si ni kweli?
Mimi nikisema hapa, mzazi mwenye ako na mtoto nyumbani amemaliza form 4, amemaliza ako na certificate ama diploma ama degree, wako nyumbani hawana ajira, nikisema waweke mkono hapa, si wamama hao wote wataweka mkono juu, eh? Si sisi wote hapa tuko na watoto nyumbani wamemaliza shule lakini hawana ajira? Mimi nasema hivi, tuanzie hawa watoto wetu kwanza, wapate kazi, wakuwe na ajira kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Tunaelewana? Tukiwa hapa, asilimia 80, 80% ya wafanyabiashara wote ni hawa wafanyabiashara wa chini, si ni kweli? Tunasema hivi kwa sababu hawa wafanyabiashara ni walipa ushuru pia, tuweke pesa ya serikali. Na mimi nimesema hivi, kuanzia mwaka ujao tutaweka pesa bilioni 30 kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo hawa pesa ya kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Wale wa Kitui Central hapa tutaweka pesa vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule, tunaweka pesa ya hawa mama mboga, mtu ya bodaboda, wale wa kinyozi, wale wa kiosk, hawa wote wapate mahali ya kukopa pesa ya serikali kwa riba ya chini bila ya kuangaishwa na mashylock na wale wanaangaisha kina mama ati lete logbook, sijui lete title deed. Hawa wakina mama hawana title deed. Tunaelewana ama tuelewani? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaulize nikiwa Kitui, mnasema iendelee kuanzia juu ama safari hii tuanzie chini? Tuanzie chini kwanza, tushughulikie watoto wetu wapate kazi, alafu tukuje kwa ule biashara wa chini tumwekee pesa ya serikali afanye apanue biashara yake, alafu tusaidie mkulima azalishe chakula kwanza. Tukipata nafasi kwa AOB, sasa tuweke mambo ya viongozi na ile mamlaka na ile vyeo huko kwa AOB. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unajua wale ninashindana na wao wanasema ati mimi nachochea watu. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kitui, yaani tukisema nyinyi ngojeni mambo ya kubadilisha katiba na prime minister, ngojeni, wacha kwanza, watoto wetu ni wengi, wacha kwanza tuwatafutie kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Sijui kama tunaelewana. Yaani tukisema ngojeni kwanza, kabla hamjasema hii mamlaka mnataka hii iende hapa na pale, ngoja kwanza tuweke pesa ya serikali kwa hazina ambayo itasaidia huyu mama mboga, huyo mtu wa bodaboda, yule mfanyabiashara kidogo, wawache kusumbuliwa na mashylock. Hiyo ni kuchochea mtu? Ah, watu wametuzoea vibaya sana. Hapana, hapana, hapana. So safari hii tunawaambia kimeumana, ama ni aje? Tutatembea pamoja na tumekubaliana, hatutaki kuja kuambiwa ati huyu ni Mkamba, sijui yule ni Mkikuyu, sijui yule mwingine ni Mluhya.